Kati ya yale matatu, mojawapo ulielekeza kwamba shirika lisimamie na kuhakikisha linarudisha mali zilizokuwa za shirika la reli ambazo ziliingia katika mikono ya watu binafsi. Jambo hilo Mheshimiwa Waziri niseme liko katika hatua. Kuna nyumba zimekwisharudishwa, lakini niseme pia hoteli tayari tuna hoteli mbili ambazo zimekwisharudishwa. Kuna hoteli ya Mbeya, lakini kuna ile ya Musoma ambayo kozi iliungua, lakini umiliki wa ile hoteli au yale majengo yamesharudi mikononi mwa TRC. Na baadhi ya hoteli zingine pamoja na rasilimali nyingine tuko katika mazungumzo, na muda si mrefu pia tutakupa ripoti ya utekelezaji wake. Na jambo jingine ambalo ulielekeza ilikuwa ni namna ya kushirikisha watu binafsi katika ukarabati wa mabehewa. Na jambo hilo pia tumelichukua kwa nguvu zote, kwa maana kwamba kuna taratibu za utangazaji ili kusudi tuweze kupata na wengine ambao si ajabu walikuwa hawajui. Lakini niseme tu kwamba kuna watu ambao tayari wamekwisha fika katika shirika letu na kutaka pia kushiriki katika jambo hili. Kwa hiyo kuna mazungumzo yanayoendelea kuona kwamba zile taratibu na kanuni kama ulivyoelekeza kwamba ziwe ni taratibu ambazo bado tunazingatia miongozo na kanuni za serikali bila kuathiri utaratibu. Kwa hiyo
Najua nilikukabidhi mambo makubwa mazito, hasa la kurudisha mali zilizokuwa za shirika la reli Tanzania, lakini na baada ya serikali nayo kufanya ule mchakato na kuhakikisha tumekamilishana na wale akina Rahako na watu wengine, hatudaiani, na barua imeshakuja kwamba sasa chukueni mali zote ambazo zilikuwa ni za shirika la reli Tanzania. Barua rasmi imetoka kwa Attorney General, mmeshapatiwa. Kwa hiyo sasa vitu virudi. Na mimi naangalia, na hasa kwenye hoteli mtakutana na changamoto. Ile mikataba ile iliyosainiwa kati ya wale waliopewa mahoteli na serikali imeshakuwa tempered. Lakini kuna mahala mnaweza mkapata original agreement. Imeshakuwa tempered na hoteli walio temper nazijua. Kwa hiyo wala msiogope, fanyeni hiyo kozi kuhakikisha hiyo kazi, kuhakikisha kwamba mahoteli yote yaliyokuwa ni mali ya TRC yanarudi, kwa sababu hayajafanyiwa maendeleo, yako vile vile, hakuna kilichoongezeka. Kwa hiyo mimi najua una kazi ngumu Profesa, lakini tuhakikishe kwamba hizi mali zimerudi.